KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, nilikuwa mbunge mstaafu kipindi hicho, tulikuwa na Mheshimiwa Ndugai katika bunge la 11, alikuwa ni spika wetu, lakini pia hata kwenye bunge la 12 kabla hajaamua kustaafu spika nilikuwa naye. Kwa kweli Ndugai alikuwa ni baba, ni mlezi, na wakati mwingi sana amekuwa akitukumbusha namna bora ya kuweza kuwa viongozi wazuri, namna gani tunatakiwa tuishi, pamoja na kwamba tulikuwa upande wa upinzani, lakini alikuwa kuna wakati anaweza akakuita wewe peke yako mmoja mmoja na kuweza kukunasihi na kukueleza maisha jinsi yalivyo, siasa zinavyotaka na changamoto zake, lakini na raha zake pia pale ambapo unaona kwamba hii ndio fursa na nafasi yako ya kuweza kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo mimi kwa kweli niseme tu kwamba nimeumizwa na kifo chake, na hata kabla hatujamaliza bunge niliwahi kwenda kwenye kiti chake na nilizungumza naye na tulisalimiana, akaniuliza tu kwamba vipi unaendelea, nikamwambia nakwenda sasa, nakwenda kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Akaniambia nakutakia kila la heri, naamini uwezo wako. Kwa hiyo nikamwambia nakushukuru sana babangu, tuendelee kuombeana, lakini na sisi tunakuombea pia, Mungu akutangulie katika safari unayokwenda ya kwenda kwenye jimbo lako. Kwa hiyo tuliagana namna hiyo, lakini yote kwa yote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi yake Mwenyezi Mungu haina makosa. Kikubwa tunamwombea apumzike kwa amani mzee wetu. Mwenyezi Mungu ampokee. Amina. Yapo mengi. Kwanza kipindi hicho bunge la mwaka 2015 tulikuwa upande wa pili. Kwa hiyo kuna mambo mengine maamuzi yalikuwa anayachukua. Of course ni mengine tulikuwa hatuwezi kuyasahau, lakini kwa kweli kwa kipindi hiki tunasema tu kwamba tumkumbuke kila mwenzetu, tumkumbuke kwa mema yake. Mengine ni Mwenyezi Mungu ndo anayejua, lakini Mheshimiwa Ndugai alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mkarimu, pamoja na kuvutana na changamoto zilizokuwepo wakati fulani, lakini mwisho wa siku mimi nasema alikuwa ni kiongozi bora, na kwa kweli aliweza kutuongoza. Tumekuwa watu wazuri na tumekuwa tunafanya vizuri katika bunge kupitia hata hekima na busara zake.
Kwa majina naitwa Bahati Kenneth Ndingo, ni mbunge niliyemaliza muda wangu wa jimbo la Mbarali. Kwa kweli kifo cha aliyekuwa spika wetu Job Ndugai kimetupatia mshtuko mkubwa kwa kweli, na ukizingatia alikuwa katika kujipambania kwenye nafasi yake na Mungu akamjalia akashinda. Kwa hiyo tulilipokea kwa mshtuko mkubwa. Lakini Job Ndugai mimi nimeapishwa mara ya kwanza na yeye na nilimuona ni kiongozi ambaye ni mwalimu kwa kweli. Kwa muda mfupi ambao alikuwa spika kabla ya kubadili spika mwingine, alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye alikuwa ni mwalimu kwa sisi ambao tunaanza siasa. Kwa hiyo ndio hivyo, binadamu tunapanga mambo yetu na Mungu pia anapanga. Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Basi tutaendelea kujifunza yale mema ambayo ametuachia.
Jina yangu linaitwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Kwenye hili bunge la 12 nilimkuta Mheshimiwa hayati Job Yustino Ndugai, ndo tulianza naye. Kwa muda ule ambao tulifanya naye kazi, alikuwa akiongoza bunge vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa akimuongoza, alikuwa anafanya vizuri kwa kipindi hicho, lakini zaidi ya hapo bado aliendelea kushirikiana vizuri na sisi kama wabunge wenzie. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi vile tulivyompenda sisi. Kwa hiyo kubwa sana tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, ampunguzie adhabu ya kaburi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.